Familia ya Mzee Muhia, kanisa, our second deputy president, our former vice president, kanitha na arĩa othe tũkire gũcakaya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa majina naitwa Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule Kayole. Niseme Wanjiku, mimi nimekuja kwa sababu unasimamanga na sisi wakati mtu ako na shida, na wewe wakati uko na majonzi, lazima tukuje tusimame na wewe na familia yako, na nakuomba Wanjiku, endelea kushikilia familia na furahi vile naona watu wakikushikilia kama kiongozi. Najua mimi sio the oldest, but as a leader, continue holding the family together, saidia mama na Mungu atawabariki. Mimi sitakwambia ati mzee amefikisha miaka, kwa sababu mtu akiwa wenu hakuna yule mzee, hakuna mtu mzee akiwa wenu. Kwetu sisi anaweza kuwa mzee, lakini kwenu sio mzee, ni baba yenu. Kwa hivyo you take heart, ile uchungu mko nayo sisi hatuwezi, lakini najua Mungu yuko hapo. Methu, nimesikia unajaribu kuambia watu ati kuna safari inaendwa Singapore. Wewe tumekuwa na wewe hapa wakati tumekuwa tukiuziwa hasara bottom up, uliiona? Na hii Singapore yenye mnaongelelea, you still believe ati kuna Singapore inaendwa? And again, hii narrative ya Singapore sio yetu. Sisi Wakikuyu tuliuziwa hii ya hasara, tukanunua ati biashara zetu zitafanya. Alafu wakati amefika hapo akajua amedanganya Wakikuyu, sasa ametafuta kabila ingine, sasa aanze kuambia nini maneno ya Singapore. Kwa hivyo hiyo sio yenu. Your Excellency, the deputy, the second, the former vice president, nimeona jamaa ameamua ni wewe sasa atakuwa anatusi. Usiwahi mjibu, usiwahi mjibu. Ni vile hii uhusiano yako na Rigathi Gachagua na hawa viongozi wengine, hiyo ndio inamuuma kichwa, na hiyo kichwa inamuuma. He just want to distract you, usahau tunafaa kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo tafadhali, hata akisema hujajenga barabara, kwani uko na tax yako? Si ni sisi tunalipa tax? Hiyo anajenga, hatumii pesa yake, ni ile sisi tunalipa tax, ama namna gani? Agoje tukupatie kazi, tulipe tax, utujengee hiyo damu inaambiwa hapa. Zile barabara ziko huko, ama yeye mwenyewe atuambie ni gani alitengeneza wakati hakuwa kwa serikali. Kwa hivyo mimi nawaomba kama viongozi and our leaders, sisi tuko nyuma yenu. I agree with you, Rigathi Gachagua, that naming the presidential candidate saa hii tutalimwa, tutalimwa na watahakikisha wamesambaratisha sisi. And because we are behind you, good people and our leaders, please, yetu ni kuwaomba just stay united. Ile barabara mtatuambia twende, hiyo ndio tutaenda na tutahakikisha huyu Kasongo ameenda nyumbani. Mungu awabariki, Mungu awalinde, tunawapenda sana.